Hebu tumjue huyu jamaa aliyetaka kumpindua rais wa Urusi Vladimir PUTIN. Huyu jamaa ambaye ni kiongozi wa kundi la Wagner. Huyu jamaa anaitwa YEVGENY PRIGOZHIN. Huyu jamaa alizaliwa mwaka 1961. Kwa hiyo kwa sasa ana miaka 62. Yeah, right now tunavyoongea na miaka 62. Huyu jamaa kwa bahati nzuri alizaliwa mji mmoja na Rais PUTIN. Wote wamezaliwa St. Petersburg, mji mmoja. Kwenye ujana wake alikuwa mhuni fulani hivi wa kuforce maisha. Ni mhuni by nature tuseme. Yaani nature ya Prigozhin ni mhuni. Na katika uhuni wake mwaka 80 alikamatwa kwa kosa la robbery. Alimrob mwanamke mmoja hivi vitu vya thamani na baadhi ya vitu tuseme. Akapatikana na hatia na mwaka 1981 akahukumiwa kwenda gerezani miaka 9. Kipindi hicho kulikuwa hamna Urusi, kulikuwa na Soviet. Kwa hiyo kipindi hicho ndio vuguvugu la Soviet kupasuka. Kwa bahati nzuri huyu jamaa akatoka jela mwaka 1990. Alihukumiwa 81, akatoka mwaka 1990. Alivyotoka jela, huyu jamaa alianzisha biashara yake ya masuala ya kula, na kitu alichokuwa anakiuza maarufu zaidi ni hot dog kwenye mji unaitwa Leningrad. Kawa anauza, yani hii biashara ikamfanya akawa maarufu. Yani unajua kuna mtu anafanya biashara ya chakula alafu inatokea tu watu wanapenda ile huduma yake. Kama watu wanavyosemaga Bakhresa zamani alikuwa anauza mji restaurant, I don't know. Mambo ni mengi, tuachane na hiyo, lakini ni mfano na mmoja wa wateja wake kipindi hicho alikuwa ni PUTIN. Huku na huku huyu jamaa akapata dili la kuwa contract ya kupeleka chakula Kremlin, yani ikulu ya Urusi. Akapata contract kwa sababu ya huduma yake ni nzuri na ilipendwa. Huku na huku PUTIN akawa rais, kwa ushikaji ukaendelea. Unaona, anauza hot dogs mwaka 1990. Ikaenda akapata na hiyo contract ya kuwa anapeleka chakula Kremlin, yani ikulu ya nchi. Imagine deal hiyo. Huku na huku maisha yakaenda yakaenda yakaenda. Naye jamani ni mtu ambaye ana akili za kijasiriamali, yani sema mtu wa kujiongeza. Mwaka 2014 Urusi ilinyakua rasi ya Crimea kutoka Ukraine. Kuna vuguvugu lilitokea Ukraine la mapinduzi ya kijeshi of course ni ya kijeshi ya rais aliyekuwepo ambaye alikuwa ni rafiki kwa Urusi. Alipinduliwa kwa msaada wa Marekani na European Union, wakamweka rais wao. Na kwa hasira Urusi akachukua rasi sehemu ya nchi inaitwa Crimea. Sasa baada ya Urusi kuchukua ile sehemu, Rais PUTIN akataka kampuni ya kwenda kufanya kitu kama ulinzi kwenye ile rasi na sio jeshi la nchi kama nchi. Huyu jamaa ndo akaja na idea ya kuanzisha hiyo kampuni inaitwa Wagner. Ilianza kama kampuni ndogo tu na ilikuwa na wafanyakazi 5,000. Kwa hiyo waka signed pale Crimea. Lakini siku zilivyoenda kampuni ikakua na ilikuwa inapata pesa kutoka ikulu direct. Wakati na kadri siku zinaenda, huyu jamaa ushawishi wake ukawa unakuwa na kampuni inakuwa. Lakini wakati jamaa anaanzisha hii kampuni, wizara, yani watu wa karibu wa PUTIN hawakupenda. Lakini basically tuseme PUTIN ndo yani kwa nguvu ya PUTIN ndo jamaa alianzisha hii kampuni, kwa sababu wakati anatoa idea yake walimnyima, hawakukubaliana naye, ikabidi ya force, akakutana na PUTIN. PUTIN akampa go ahead, kwamba wakamwambia, yani wizara ya ulinzi ikatoa go ahead asaidiwe. Kwa hiyo watu wa chini ya PUTIN hawakupenda, ila kwa power ya PUTIN jamaa akaanzisha hii kampuni ya Wagner Group. Ndio maana jamaa kwa umaarufu anajulikanaga kama PUTIN Chef, yani mpishi wa PUTIN. Sasa PUTIN akawa anapata contract nyingine za kusaidia sehemu mbalimbali nje ya Urusi kama Syria, Afrika ya Kati hapa, Mali, wapi. Akawa anamtumia huyu jamaa YEVGENY PRIGOZHIN na kampuni yake. Kwa hiyo kampuni ikatanuka, ikawa na wafanyakazi wengi. Vita ya Ukraine ilivyoanza, kwa sababu ile sio vita, basically ukiwa Urusi huwezi kusema ile ni vita, inaitwa ni special military operation, inaitwa ni operation ya kijeshi ya kuua nguvu za kiujeshi za Ukraine, ndivyo inavyoitwa. Ukifika Ukraine huwezi kusema, Urusi huwezi kusema ile ni vita, inaitwa ni special military operation to demilitarize Ukraine, yani kuifanya Ukraine isiwe na power yoyote kijeshi, kwa sababu Ukraine ikiwa na power kijeshi ni hatari kwa Urusi. Kwa hiyo YEVGENY PRIGOZHIN alikuwa na branches tofauti tofauti, amepeleka wanajeshi wake hata na Afrika. Ikabidi wale vijana waitwe warudi kwenda kusaidia Urusi katika special military operation, ndo wakaingia vitani Ukraine. Kumbuka huyu bwana kaanzisha kampuni yake, hana mawasiliano mazuri na Ministry of Defense, yani wizara ya ulinzi haikupenda kwa alichokianzisha, hakupenda kama walijua vile, lakini kwa power ya PUTIN Wagner ikaanzishwa na ikawa na nguvu kweli kweli. Imagine mpaka sasa Wagner ina wanajeshi 50,000 total military. Bajeti yake na silaha anapata kwa wizara ya ulinzi ya Urusi. Akaingia vitani. Ni kweli huyu jamaa alikuwa anapambana extraordinary, wanajitoa mwanga vibaya mno, kwa sababu most of wanajeshi wake anawatoa katika magereza. Anaingia magerezani, anawarecruit, anawaambia wale vijana waliohukumiwa Kesi mbaya mbaya, twende vitani, vita ikiisha una contract ya miezi 6. Ndani ya miezi 6 unapambana front line, usipokufa ukitoka huna kesi, tunakupa na hela, unaenda kuanza maisha. So basically ni kama unaenda kutoa sadaka. Unapokwenda vitani ukaingizwa front line, mstari wa mbele wa mapambano. Ya kupona hapo ni Mungu mwenyewe apende. Ya front line, mstari wa mbele. Oh boy, Mungu akusaidie. Basi vita ikaenda, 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 kwa wanapambana extraordinary, mstari wa mbele, conquering areas, wanakamata maeneo jinsi inavyotakiwa. Kukawa na majibizano ya maneno kati ya ye Prigozhin, sasa kiongozi wa Wagner, na wahusika wa wizara ya ulinzi ambayo ni Shoigu na Gerasimov, General Commander na waziri wa ulinzi Shoigu. Yani jamaa kila anachokitaka anataka apewe, kwa sababu yeye yuko chini ya rais, yani yeye ana mamlaka kwa sababu ni rafiki wa rais. Let's tuweke hivyo. Yeah, kwa sababu kumbuka kampuni kaanzisha kwa msaada wa rais na sio kwa hao wakina Shoigu na Gerasimov. Wa Gerasimov na Shoigu hawakupenda kwa sababu kama walihisi kwamba hii kitu kitakwenda kuigawa, kitaenda kuigawa military. Walihisi hicho kitaenda kugawa jeshi. Na ndicho kilichotokea. Kazi ikawa inaenda, yeye rais kama rais hajui kinachoendelea huku chini. Kwa hiyo jamaa akitaka labda makombora tani kadhaa, vifaru nini, anataka apewe faster. Hataki masuala assessment na nini. Kwa hiyo akawa katoa clip nyingi sana za kumshutumu Gerasimov na Shoigu kwamba hawa watu they don't give me ammunition, so kama clip zake kama mmezipata, jamaa hawanipi silaha kwa wakati naotaka na nini, wanajeshi wangu wanakufa. Mambo ni mengi of course. Baada ya kuikomboa Bakhmut, Putin akaona kazi kubwa imeisha, so you just pull back, tokeni, rudini, alafu na wanajeshi wako inabidi wachanganywe kwenye jeshi, alafu na nyie na wewe upumzike. Basically ndo alichokuwa anakisema Putin. Sasa Prigozhin hakupenda hicho kitu kwamba wanajeshi wake waingie katika jeshi la Urusi. Yeye alikuwa anataka abaki yeye kama hivyo alivyo. Picha unayolipata hapa ni kwamba jamaa alikuwa anapenda hizi contract sababu anapata pesa yeye. Maana kwenye contract yeye ni dalali, kwamba anapewa fungu, anakuja anawalipa wafanyakazi anavyojua yeye. Kwa hiyo unavyomwambia atoke kwenye uwanja wa vita, alafu wanajeshi wake waingizwe kwenye jeshi la Urusi, alafu yeye hana kazi, anakubalije? Tayari kashapenda pesa. Alafu kumbuka huyu by nature ni muuni, sio mwanajeshi. Jue wauni sio watu, sio mwanajeshi, hajui siasa yoyote. Alikuwa jambazi fulani tu ambaye kakaa gerezani, aliyekaa gerezani miaka 9 akatoka, yani hana idea yoyote ya politics. Yeye ana idea ya vita tu, muuni fulani hivi jambazi, yani haelewi chochote. Lakini kwa sababu anapendwa na rais, anaona kila kitu ni rais. So kilichotokea, huyu jamaa baada ya kutolewa akatoka na wanajeshi wake wote, hakukubali wanajeshi wake waingizwe kwenye jeshi la Urusi. Akatoka na wanajeshi wake, akaanza visa. Kisa chake kikubwa ambacho ndo cha mwisho ni kusema kwamba wanajeshi wa Urusi wamewaua wanajeshi wake kwa nyuma. Yaani unajua mnavyokuwa vitani, mnavyo move forward, huku nyuma ni kwenu. Kwa hiyo hamna haja ya kulinda. Okay? So basically alichokisema ni kwamba Russian forces strike us our back, yani wako mbele alafu kwa nyuma wakashambuliwa na vikosi vya Urusi. Kwa hiyo akaenda Wizara ya Ulinzi Rostov kwenda kukabiliana na Shoigu, waziri wa ulinzi, na Gerasimov. Yani vita yake ni hao watu wawili tu hawapendi, anataka Rais Putin awatoe madarakani. Unaona akili za muuni huyu? Unaona? Kwa hiyo hasira yake kubwa ni kwamba Putin awaondoe madarakani hawa jamaa wawili, yani General Commander na Shoigu, waziri wa ulinzi. Ni kitu hakiwezekani. Wewe muuni tu from nowhere umepewa favor na rais, hujui chochote. Ah man, that was a huge mistake. Yaani ilikuwa ni kosa kubwa sana la Putin kumbeba huyu muuni. Kwa kimsingi unaweza ukasummarize kwa kusema kwamba Yevgeny Prigozhin ni kama mbwa aliyeokotwa na Putin barabarani, akapelekwa nyumbani kwa Putin. Putin akampenda kwa jinsi anavyomfanyia kazi yake, lakini mwisho wa siku yule mbwa akajiona ni wa thamani kuliko watoto wa Putin. Nadhani umenielewa hapo. Yevgeny Prigozhin ni mbwa tu aliyeokotwa, hajui chochote kuhusu familia ya Putin. Nothing. Yaani anataka Putin abadilishe defense ministry yote. Hakuna kitu hatari kama hicho katika nchi iko vitani, alafu ubadilishe defense ministry, structure yote ya ulinzi, kisa tu muuni mmoja uliomokota barabarani. Kwa hiyo muuni akachukua wanajeshi 25,000, yani nusu ya wanajeshi wake, wakaenda mpaka wizara ya ulinzi Rostov, alafu atoke pale waende Moscow, ambapo ndiko kwa rais kabisa. Kwa ni tukio baya sana. Katika process hizi ujue hawa Wagner walitungua ndege 7 na ndani ya ndege 7 waliua marubani 14. Imagine, wametengeneza loss kubwa sana kwa nchi ya Urusi, lakini hekima ni kubwa iliyotumika kwa vuguvugu la mapinduzi lililokuwa lina, of course it was man, ni ukomavu mkubwa sana umetumika, ni hekima iliyotumika kubwa sana, na rais wa Belarusi amehusika kwenye hili.
Yeah, it was a big challenge kwa huu muda kwa kilichotokea for sure, lakini huyo ndo muuni Prigozhin aliyehisi kwamba ana thamani kwa familia ya Putin kuliko watoto wa Putin. It was very stupid. Kwa sasa hivi akijulikani atauawa, atafanywaje, lakini Putin ni anajulikana kwamba ni mtu ambaye ni silent killer. Ukimfanyia baya Putin, kukusamehe inakuwa gani? I don't know, kwa sababu kamfanyia kazi kubwa nyingi nzuri, anaweza akamsamehe, lakini akamtoa out of ya umaarufu, yani ile popularity yake inabidi aishushe na aizime kabisa. Huyu jamaa ana mali nyingi, ana ofisi kubwa sana pale St Petersburg, pale pale kwao, very huge office, jengo kubwa la gorofa kubwa sana. So huyo ndo muuni Prigozhin, na alichokifanya ni muuni tu, mbwa fulani aliokota, hana la maana wala nini.